Mzee akifaulu aende kule juu, sio kwamba itamzuia kupiga debe. Debe atakuja kupiga, na nimejua hata saizi anasubiriwa na kalamu wamsainia haraka haraka aende kule juu, ili Kenya iweze kubaki ikiwa hafifu. Lakini nina imani kwamba Kenya haitabaki hafifu.
Nasema ni asante kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kukubali kwenda kuwa chairman wetu wa Muungano wa Afrika ambaye ni AU. Na pia niombe kwa niaba ya sisi wananchi wa Kenya ambao tunasema tunampenda baba, ile nchi yote ambayo itahusika kupiga kura kwa ajili ya viongozi wa chairman wa AU, naomba tafadhali mpigie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu kusema kweli huyu mzee wetu hapa nchini Kenya amefanya mengi ya kutosha, amekula tiangazi muda mrefu, amepigania mambo mengi ya kutosha. Kwa hivyo tunaomba tafadhali mpatie nafasi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuwa chairman wetu wa AU.
Baada ya kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga kutangaza ya kuwa atakuwa anawania wenyekiti wa African Union, baadhi ya wafuasi wake wamekuwa na matarajio makubwa kuhusu utendakazi wake kwenye hicho kitengo. Usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote kwenye TikTok, Instagram, Facebook @VanTVMedia. Endapo tukiweka video utakuwa wa kwanza kuweza kutufuatilia.
Asante sana kwa hii nafasi. Sisi ni wanabunge wa bunge la Likoni, kwa niaba ya wanabunge wazima nasema ni asante kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kukubali kwenda kuwa chairman wetu wa Muungano wa Afrika ambaye ni AU. Na pia niombe kwa niaba ya sisi wananchi wa Kenya ambao tunasema tunampenda baba, ile nchi yote ambayo itahusika kupiga kura kwa ajili ya viongozi wa chairman wa AU, naomba tafadhali mpigie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu kusema kweli huyu mzee wetu hapa nchini Kenya amefanya mengi ya kutosha, amekula tiangazi muda mrefu, amepigania mambo mengi ya kutosha. Kwa hivyo tunaomba tafadhali mpatie nafasi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuwa chairman wetu wa AU. Na pia nataka tushukuru pia Mheshimiwa Faki, huo muda amekuwa hapo, tumeona mabadiliko makubwa sana ndani ya Muungano wa Afrika. Kwa mfano, tumeweza kuona mapinduzi makubwa katika nchi tatu za Mali, Burkina Faso na Niger kwa chini ya uongozi wa Bwana Faki, na naona kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakapopata nafasi kuwa chairman wetu wa AU, tuweze kuona mapinduzi mengi zaidi ya nchi za Kiafrika, wanajeshi wakiweza kuchukua na kuongoza. Maana tumeweza kuona viongozi wa kisiasa wanakuwa rahisi sana kununuliwa na hawa wazungu ama watu ambao wanajiita wao ndio bado wanaongoza nchi za Kiafrika. Wanasawishika rahisi sana. Lakini wakati wanajeshi wamechukua, mabadiliko yanaonekana. Maana tumeona ndani ya Burkina Faso kwa miezi ambayo huyo kijana Ibrahim Traore amechukua, pameonekana mabadiliko makubwa zaidi. Ameweza kufungua viwanda vitatu ya kutengeneza, kufanya validation ya dhahabu na kufanya mambo ya power plantation pia amefanya. Kwa tumeona vitu vitatu. Sasa atakuwa na produce umeme mara tatu kuliko nchi ya Kenya. Maana ameweza kuungana na Russia, wameweza kuweka kiwanda kikubwa zaidi ndani ya nchi yake ya kuweza kutengeneza umeme. Sasa kwa miaka mitatu inayokuja, watu wa Burkina Faso watakuwa na uwezo pia kuuzia nchi nyingine nini? Umeme. Sababu tunaona wanajeshi watapochukua nchi wanaleta mabadiliko makubwa kwa haraka. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika uongozi wake, Mungu akimjalia akipata, aweze pia kushawishi wanajeshi waweze kuchukua nchi kwa dharura, kwa sababu hawa viongozi wa kisiasa wanaonekana kununuliwa haraka na hawa watu ambao wanajiita mataikuni ama wanajiita mapepari wa kuweza kuandamiza wananchi na kuweza kuleta fujo. Kwa hivyo tunaomba pia nchi kama Kongo iweze kuchukuliwa na wanajeshi, nchi kama Somalia ichukuliwe na wanajeshi, hata Kenya pia ikiwezekana pia ichukuliwe na wanajeshi, kwa sababu hawa viongozi wa kisiasa wanaingia mamlakani, wanaenda kubadilika, wanaenda kutupora na kuila mali yetu. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukipata nafasi tafadhali nenda kaa kama venye Faki alifanya, akaleta mapinduzi matatu. Wewe ukiingia ukituletea mapinduzi kama ni manne ama matano, sisi wa Kenya tutashukuru zaidi. So mimi namwombea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba hii nafasi, na serikali ya Kenya imsupport kwa asilimia kubwa, na sisi wa Kenya tuko nyuma yake na tunamwombea.
Jina ni Anthony na mimi ni mkereketwa na mfuasi sugu wa chama cha ODM na tena ni msimamizi wa People with Disability kwa upande wa ODM. So kwa siku ya leo nimefurahi kutembelea Bunge la Wananchi hapa Likoni. Hilo ni jambo la kwanza ninataka kuanza nayo, na ninapoanza kusema ni kwamba nimepata mambo ni kwamba ni ya Raila Odinga ambaye ni rais wa wengi hapa nchini Kenya. Kuna mambo ambayo yanatokea fununu, mara tunasikia nini kwamba wataka kwenda kuwania kiti cha Afrika kule nje AU. So sisi ile kitu tungependa tu kusema kwa huyo mzee, kitu ya kwanza tunasema ni haya kwa viongozi wa Kenya. Nasema haya ni kwa sababu gani?
Ikiwa Afrika mzima inaweza tambua huu mzee, hiyo ni kitu ya kwanza. Ni lazima wawe na haya wale ambao huwa wanamchukulia yule mzee kwamba hana lolote katika nchi hii yetu ya Kenya. Hiyo tayari ni dhihirisho kwamba huu mzee ndio chaguo la Kenya kila mwaka na kila wakati.
Kweli kweli kweli,
Manake ukiona mtu ambaye anazungumziwa katika ulimwengu mzima, usijaribu kumuunderrate. Unamuunderrate at your own risk. Na huyo mzee amejaribu kutuonyesha na kuonyesha wale wapinzani wake kwamba yeye ni kigogo na yeye ni mtu ambaye ana umuhimu katika ulimwengu huu. Na saizi tumefurahi sana vile Afrika nzima imeweza kumtambua. Na nikisema kidogo kurudi hapa Kenya, ni nataka kuongea kidogo mambo ya Kenya hapa. Ukweli wa mambo ni kwamba Wakenya saizi kila kona inalia. Ukweli wa mambo ni kwamba kila kona inalia.
Ukweli kweli
Na ukweli wa mambo ni kwamba mwananchi wa kawaida pia hiyo shilingi yake 300 anapata mwisho wa mwezi, tena anazidi kunyang'anywa ikienda kwa manyumba. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha kwamba serikali haina mwelekeo. Serikali haina mwelekeo kabisa, manake sasa imefika mahali pake inapora mwananchi wa kawaida. Na nimefurahi sana manake nimefuatilia motion ya mheshimiwa wetu Mama Zamzam, mwakilishi wa wamama bunge la taifa la wamama. Ile motion ambayo ameongea kule kwenye parliament, ametufungua masikio kwamba hizi pesa ni 90 bilioni ishasanywa ambayo imeshachukuliwa kwa Mkenya wa kawaida. Na pesa hizi kweli tumefafanuliwa kwamba Mkenya wa kawaida alishajenga nyumba yake anaishi. Alipokuwa anatoka kwenda kupiga kura alitoka ndani ya nyumba yake.
kweli
Sasa ukweli wa mambo ni kwamba hii pesa ambayo imeshachukuliwa, hata kama koti imesimamisha pesa hii, tunaomba serikali ya Ruto ituambie kwamba imelipa deni ya Wachina ama pesa hii iweze kurudi kwa wananchi ambao wamenyang'anywa pesa zao. Manake tuliona kwanza, kwa mfano wa Mombasa hapa, nyumba zimejengwa backstand, sasa hii imechukuliwa na mabwenyenye. Sasa hiyo mambo ya ujenzi wa nyumba tunasema ni wizi. Na kuhusu siasa ya Kenya, ninarudi kidogo. Mimi nasema hivi, sitaficha, tunaomba wafuasi wote sugu wa ODM na vyama vingine vya Azimio, candidate tutakaopewa 2027 tusimame naye imara bila kuangalia ni wapi. Manake mzee akifaulu aende kule juu, sio kwamba itamzuia kupiga debe. Debe atakuja kupiga, na nimejua hata saizi anasubiriwa na kalamu wamsainia haraka haraka aende kule juu, ili Kenya iweze kubaki ikiwa hafifu. Lakini nina imani kwamba Kenya haitabaki hafifu. Kenya itabaki imara na Wakenya watakuwa na mtu mtetezi wao, na tunamwombea Mungu ampe maisha marefu mzee wetu Raila Amolo Odinga ili azidi kutetea Wakenya. Asanteni.